Watoto wamekuwa wakifanyiwa ukatili pamoja na huu ukatili ambao wa adhabu ya viboko. Na kwa bahati mbaya sana kumekuwa kuna kujustify. Mara nyingi watu wamekuwa wakijustify kwamba hii ni njia mojawapo ya kuweza kuwakuza watoto wetu wawe na tabia nzuri, lakini pia ni kuonyesha upendo. Watu tunaamini kabisa kwamba kumchapa mtoto ni kuonyesha upendo. Wengine wameenda mbele zaidi na kutumia hata maandiko ya Biblia na Korani kuonyesha kwamba ni sahihi kumpa adhabu mtoto, tena hasa adhabu hiyo ya viboko. Sasa lakini pamoja na yote hayo, ndio maana nasema tuendelee kujifikiria kama tunaona kwamba hayo ni sahihi. Ni vyema kujua hivi tunavyoongelea adhabu ya viboko au adhabu ya viboko maana yake ni nini? Na kuna tafsiri mbalimbali ambazo zimewahi kutolewa na watu mbalimbali, lakini ni kutumia nguvu kwa nia ya kusababishia mtu aumie kidogo, sio maumivu yale ya kuleta majeraha, lakini kuumia kwa nia kubwa ya watu inafanyika kwa ajili ya kuweza kuwasahihisha kwa tabia fulani ambayo tunaona labda tabia hii sio nzuri. Na adhabu hii imekuwa ikitolewa katika nyumba zetu, katika familia, lakini pia mashuleni. Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Watoto iliweza kutoa tafsiri nzuri ya adhabu ya viboko kwa kusema kwamba ni adhabu yoyote ambayo inatumia nguvu ya kimwili ili kuweza kusababisha maumivu yoyote hata kama ni kidogo kiasi gani. Lakini pia kwa tafsiri hii ya Kamati ya Haki za Watoto ya Umoja wa Mataifa walisema kwamba hii ni aina mojawapo ya ukatili dhidi ya watoto, na imekuwa ni moja ya njia ambayo watu wengi wamekuwa wakiitumia kutoa adhabu kwa watoto. Bahati mbaya sana iko ni reactive na sio proactive, na nafikiri tunafahamu hata sisi kwa Tanzania shule nyingi zimekuwa zikitoa adhabu ya watoto kwa fimbo, na tunaona nyingine ambazo zimesababisha mauaji kama ambavyo ameelezea mwenzangu aliyetangulia. Lakini kwa hapa Tanzania tuna sheria mahususi kabisa inayoshughulikia masuala mazima ya adhabu ya viboko. Tunayo inaitwa Corporal Punishment Act na ilifanyiwa revision edition ya mwaka 2019 na ni sura ya 17. Sheria hii ukiisoma kwa ndani utagundua kwamba inaruhusu adhabu hiyo ya viboko. Na ndani ya sheria hii imeweza kutafsiri nini maana ya corporal punishment. Yenyewe inasema kwamba kama ni kwa mtu mzima, corporal punishment au adhabu ya viboko inamaanisha whipping. Mtanisaidia wenzangu, lakini whipping ni ile ni adhabu ya mijerudi walikuwa nasema. Nafikiri watu wanachapwa na kama na mikanda maalum, kuna vitu maalum vya kuweza kuwachapa. Lakini pia wakasema kama ni kwa watoto ni caning, na ndio hizo ndo ambazo ni fimbo. Kwa hiyo sheria ya adhabu ya viboko imetafsiri kabisa nini maana ya hiyo adhabu ya viboko. Na kwa bahati mbaya sana kwenye hii sheria, ninaomba mkipata fursa mkaisome, imetafsiri pia kwamba kuanzia miaka 16 huyu wenyewe wanamconsider kama mtu mzima. Kwa hiyo mtoto wa miaka 16 ambaye atachapa